Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Paula Kajala na Mange Kimambi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi kuna video ambayo ameiposti, ilikuwa ni video ya Paula Kajala akithibitisha kwamba kashaolewa. Ikumbukwe siku ya jana bana, Paula Kajala ilikuwa ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa na mastaa kibao walimuishi bana, kumtakia siku njema ya siku yake ya kuzaliwa bana, happy birthday yake ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Lakini kuna video ambayo imetembea sana katika mitandao ya kijamii ambayo inasema ya kwamba yeye kwa kinywa chake akisema ameolewa, yani ana mume, na watu wamekuja wakaanza kuzungumza mambo mengi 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 wakisema ya kwamba kulikoni, wakati huyu ni mwanafunzi, vipi shule tena basi? Kwa nini ameolewa? Kwa nini? Watu wamezungumza mengi, lakini Mange Kimambi alikuja akasema ya kwamba Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema ya kwamba watu mnasiri Paula kumbe ni mke wa mtu na hamsemi. Watu mnasiri Paula kumbe ni mke wa mtu na hamsemi. Lini aliolewa jamani? Lini aliolewa jamani? Mbona hilo tukio limenipita mimi? Lini aliolewa jamani? Mbona hilo tukio limenipita mimi? Akaweka emoji. Unaona bana? Na sisi tukasema sasa acha tukusogezee video hiyo ambayo ye mwenyewe anazungumza kwamba akashaolewa bana. Hebu tuende tukacheki video hii hapa, alafu tukirejea tusome komenti za wadau wanasema nini, wamezungumza nini kuhusiana na hilo. Cheki video hii hapa kisha tunarejea.
Sasa kwa sababu kwenye picha nakaa mimi mke wa mtu. Hapo ni umenificha. Sasa kwa sababu kwenye picha nakaa mimi mke wa mtu. Hapo ni umenificha.
Kucheki video hii hapo bana, nadhani umemsikia Paula Kajala. Paula bana amezungumzia swala hilo kuwa bana, vipi napigaje picha hivi? Mimi ni mke wa mtu bana. Watu wamekuja wakaanza kuzungumza mambo mengi, wameweka komenti na akasema kwamba huyu hapa alikuja akasema hivi, kanaonekana kanapenda kulalamika, akaweka emoji za kulia, ila nakapenda tu. Kanaonekana kanapenda kulalamika. Akaweka emoji za kulia ila nakapenda tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu baadaye anaanza kutafuta mchawi. Kwa nini hawapati waume? Yani hata mfano wa mama zake akina Wema hawaoni, yani mfano wa mama zake akina Wema hawaoni wanavyo wanaume wa kuwaoa kwa mambo ya kipuuzi waliokuwa wanayafanya kama yeye. Mama ugali mtoto, mbona mtoto mnamtegemea nini? Mama angali mtoto, mtoto anategemea nini? Haya mambo ya kusema bana nimeolewa nini na nini yalitokea kina Wema. Unaona mpaka saizi kina Wema wanahangaika. Huyu ndiye alikuwa anamaanisha hivyo. Lakini huyu hapa labda aolewe na Harmonize zima taa, labda aolewe na Harmonize zima taa. Lakini huyu alikuja kwa kucheka, alafu aje aseme ana miaka 18. Alafu aje aseme ana miaka 18. Dada ingia, dada ingia tena, tuone. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, username yangu nzuri, mke wa mtu hanaga matege. Username yake nzuri, mke wa mtu hanaga matege. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu anajua mke wa mtu? Hivi huyu anamjua mke wa mtu? Anatakiwa awe vipi? Angepiga hizo picha kwanza. Ebu kapimwe mkojo kwanza, hayuko sawa. Kwanza akapimwe mkojo, hayuko sawa. Unamjua mke wa mtu? Hizo picha ungepiga. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema amuoe nani tena au ndo Rayvanny? Amuoe nani tena au ndo Rayvanny? Siku hizi kimjini mjini, siku hizi kimjini mjini, ukishakuwa na bwana tu unajiita mke wa mtu. Siku hizi kimjini mjini bana, ukishakuwa na bwana tu umeshaanza kujiita mke wa mtu. Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba katoto haka du mke wa Washa taa katoto haka du, mke wa washa taa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia, toba toba toba, Mungu wangu msamee, hajui alitendalo. Lakini huyu hapa, mbona ghafla, mbona ghafla hivi unaolewa? Mbona ghafla hivi? Lakini huyu hapa, si alienda chuo Uturuki huyu? Si alienda chuo Uturuki huyu? Vipi, kulikoni Paula? Si ulienda chuo Uturuki? Watu wanauliza bana. Kulikoni Uturuki vipi? Ulienda chuo Uturuki bana. Naona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema tulisahau kusema jamani, tulisahau kusema jamani, akaweka emoji za kulia kuwa walisahau kusema Mange, walisahau kukwambia huku kuna shughuli ya mwanao. Unaona watu wameweka komenti yako zao nyingi, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hapo hamna shule tena, anawaza ndoa tu, mpuuzi mkubwa huyu. Hapo hamna shule tena, anawaza ndoa tu, mpuuzi mkubwa huyu. Unaona bana, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.